Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update. Huu ni mwendelezo. ABIKUBANGA bwana, kama nilivyokuambia katika video iliyopita kwamba alizungumza kuhusiana na plani za kuwekwa TV, televisheni zimefungwa mpaka barabarani kwa ajili ya watu kushuhudia hili tukio live. Lakini pia vile vile tukio litarushwa kupitia televisheni ya Majizo ambaye ndiye ambaye amesimamia hii show nzima, kwa sababu yeye ndio aliyeleta atasimamia issue nzima ya music pamoja na stage presence pale ni yeye Majizo ndo atakayesimamia, na tumeona jinsi gani ambavyo Majizo amejipanga, ameleta mpaka container tatu za equipment mpya kabisa pale kwa ajili ya tukio hili la Harmonize Konde Boy. So hii bwana ni issue nzito kweli kweli, na ni jambo ambalo ni business moves ambazo Majizo anazifanya kwa msanii kama huyu mkubwa hapa Tanzania Konde Boy. So ABIKUBANGA amezungumza kuhusiana na plani ya kufungwa kwa televisheni na watu wanalilia kupata mialiko kwa sababu show nzima ni kwamba ni kwa ajili ya watu walioalikwa tu. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo system ilivyo. Kwa hiyo kuna watu wengine kama hujaalikwa au hujapostiwa it means kwamba wewe huwezi kuwepo. Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Lakini hapa kuna video nyingine ambazo ABIKUBANGA ameziposti akiwa anaelezea tena kuhusiana na mambo mengine kwamba Harmonize amekuwa kama legend hapa Tanzania kwa sababu ni kwamba ni msanii ambaye ana album nyingi zaidi, ameingia katika list ya wasanii ambao wana album kali na nyingi katika game ya muziki wa Bongo Flava na mambo mengine mengi sana. So nataka umsikilize hapa, lakini kabla hatujafika huko nataka nikukumbushe kama bado hujasubscribe bwana, hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ya Trend TV hapa. Una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata update. Yani wewe unapata update zetu on time. Make sure una subscribe na pia unaweka maoni yako hapo chini katika comment section, kwa sababu tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona. So nataka msikilize hapa ABIKUBANGA kwanza, then tutaendelea na mambo mengine.
E bana wanangu, kesho tunaelekea kwenye kilele cha Konde 005 pale Mlimani City. Unaambiwa tokea nchi imepata uhuru haijawahi kutokea shughuli au show ya kukusanya macelebrity wengi kama show ya kesho. Watumishi wengi wa serikali wamejitokeza kwa ajili ya kwenda kumsupport Konde Boy, kwa ajili ya kwenda kusupport album muziki wa Mama Samia au vibana. Kwa hiyo kama umekosa mwaliko usijisikie vibaya. Macho kwa stage kuanzia saa 11 utaangalia live kupitia TVE, lakini pia utasikiliza kupitia EFM au vibana. Umeshindikana mtoto wewe. E bana wanangu we.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hayo ndo maneno ambayo ameyazungumza ABIKUBANGA. Hiyo ni video ya kwanza, lakini kuna video nyingine. Lakini katika hii video ya kwanza ameisindikiza na caption ambayo inasomeka kwamba Tanzania nzima kesho itakuwa Mlimani City kwenye uzinduzi wa album ya Konde 005, mziki wa Mama Samia, kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 7:30 usiku. Umeona bwana, so hivyo ndivyo ratiba ilivyo. Lakini pia vile vile hapa kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hata hajaalikwa, maana hata mwana hajaalikwa, alafu anampambania mzee Konde. Kuna mtu akasema bwana, mnyama tembo anaenda kufanya balaa siku ya kesho 005 Mlimani City, yani huo ni unyama sana. Kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana awesome, thank you for that. Kwa mtu anasema wamemuuliza hapa ABIKUBANGA, je, wewe umealikwa? Kwa mtu anasema bwana utakuwa mnyama sana hiyo kesho Mlimani City. Kwa hiyo kuna wadau hapa wanamuuliza ABIKUBANGA kama na yeye mwenyewe naye pia amealikwa au la. Yote hayo majibu tutayapata hapa hapa Trend TV, tutakuletea listi ya watu wote ambao wamealikwa. Ni kwamba kuna mpaka watu kutoka WCB wamealikwa bwana katika hii show. So which means kwamba ni tukio ambalo linawakusanya watu wote, wadau wote wa mziki bila ubaguzi wa kusema kwamba huyu yuko lebo fulani, huyu yuko karibu na fulani au nini. Hapana, hii bwana ni event ambayo itawakusanya watu wengi kutoka maeneo tofauti tofauti. So that's the point. Na hapa kuna video nyingine ambayo ABIKUBANGA ameelezea kuhusiana na mambo mengine kuhusiana na ujio huo wa album ya Harmonize ambayo inakwenda kwa jina la Mziki wa Samia, ikiwa ni album ambayo Harmonize ameidedicate kwenda kwa Mheshimiwa Rais.
Oya wanangu we. Yaani baada ya kuona Harmonize anaenda kufanya album ya 5 kesho kutwa hapo Mlimani City, basi nimekumbuka maalbum mengi sana makali ya SA. Nimekumbuka paka album ya Josefu ya Koke Professor J au Vibana, nimekumbuka album ya Salome ya Prince Dully Sykes, nimekumbuka album ya Blue Blue ya Baisa, nimekumbuka album ya AKA Mimi ya Ngwea, nimekumbuka maalbum kibao ya Wajuba leo. Au Bana, siku wa Zigandi ya Red JD, yani kuna watu washafanyaga maalbamu makali sana, akina KT mwana wa Komba au vibana, akina K Basil au vipo washapigaga maalbamu huko nyuma, akina University Corner au vibana, akina Mapacha wale pass kwa pass au vibana, yani kuna wanyabi kibao washapigaga madubwana makali yani. Yani leo nimefikiria nikaanza kufuatilia maalbamu ambayo yamepita, nikaona da, I say Bongo Flava kuna vitu fulani hivi tunavikumbuka, lakini tunavikumbuka vingi kupitia maalbamu walikuwa wanafanya wajuba. Wewe fikiria kama album la ugali yani au vibana la mwenye Juma Nature hapo bana King Sapeto. Ni noma sana mzee wangu yani, na nimekuja kugundua kumbe Tanzania tuna album 230, 238 au vibana, na katika hizo album Harmonize amechangia album 5 au vibana, hii anaenda kufanya sasa hivi ni album ya 5. Kwa hiyo ni swala la busara sana wanangu kwenda kumsupport Konde Boy au vibana. Ameingia kwenye dimbu lile la wanyabi lile la watu wenye album mengi, na yeye ameshaingia sasa hivi bana. Haya bana, baadaye.
Yeah, so ABIKUBANGA amezungumza pia hayo, na hapa kuna caption hapa ameisindikiza hayo, amesindikiza hiyo video na hayo maneno ambayo ameyazungumza humo ndani. Ameandika kwamba taja album yako kali ya Bongo Flava, mimi naanza na High School. Yani kwa upande wake yeye ABIKUBANGA tokea mziki huu hapa wa Bongo Flava pamoja na uwepo na watu upate mashabiki, lakini pia vile vile pamoja na album zote hizo alizozitaja yeye kibongo bongo ameona kwamba album yake bora kabisa ni High School ya Harmonize. Yeah, of course ilikuwa ni album kali sana, kuna hit nyingi mule ndani. Ni moja kati ya very remarkable album kutoka kwa Konde Boy. Kuna wadau hapa wamekuja hapa kuweka comments zao kuhusiana na album gani ambayo ni kali. Haya, kuna mtu amesema kwamba bwana, kuna mtu ambaye amekuja amecomment amesema kwamba bwana, hebu tuambieni ukweli, huyu Harmonize anaenda kutoa album ya nyimbo za kampeni ya CCM, maana katuchanganya sana huku mtaani. Kuna watu wanauliza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema bwana, mimi naikubali sana album ya Afro East kutoka kwa Harmonize. Mtu mwingine hapa ameandika Afro East. Hii Afro East bwana ni album yake ya kwanza kabisa, alipotoka tu WCB akatoa hii album. Umeona? Kuna mtu amesema Afro East na High School, kuna mtu anasema haya bwana baadaye, kuna mtu anasema bwana da, bwana tafuta simu mzee wangu. Kwa mtu anasema bwana, mimi naikubali sana Makmuga ya Alikiba. Kwa mtu anasema bwana, hapo hakuna hata yenye tunzo hata moja ya Afrima. Kuna mtu amekuja kusema hivyo. Kuna mtu anasema bwana, Elimu Dunia ile ilikuwa ni album kali. Kuna mtu anasema mbona macho yamekuvimba? Okay, kuna watu wengine hapa wamekuja kucomment kwamba ABIKUBANGA macho yake yamevimba. So hizo ndizo comment ambazo tumekutana nazo katika video ya ambazo ameziposti ABIKUBANGA kuhusiana na mchongo mzima wa uzinduzi wa album pamoja na album zote ambazo zimeshawahi kutoka hapa Tanzania kwenye upande wa mziki wa Bongo Flava na the way ambavyo watu walivyozipokea. Umeona bwana? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo ambayo ameyazungumza hayo ABIKUBANGA mwenyewe. Lakini wewe pia ukiwa kama mdau, tunakupa nafasi na wewe pia uweke maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.